Kila mtu apate, kwa maana mtu aje aione Simba aenjoy, lakini tumeangalia vile vile na mfuko wa watu wetu. Viingilio katika mchezo huu Platinum ni shilingi 200,000. Platinum mara kadhaa tumekuwa tukifanya 150,000, lakini safari hii kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na huduma zimeongezeka maradufu zaidi, Platinum ni shilingi 200,000. Na hawa kama kawaida wanapata a special gift kutoka Simba Sports Club pamoja na usafiri kutoka hotelini mpaka uwanjani, na uwanjani pale watakuwa wanakula maisha na kina Motsepe mpaka baada ya mechi wanarejea tena hotelini. Baada ya hapo wanasambaa kwenda nyumbani. Na kwa wale ambao wanahitaji tiketi ya Platinum, niseme tu kwamba muda wao wa kuweka oda ama kulipia ni huu. Ukichelewa unakuta mwana si wako. Jana bwana CEO, nimepokea shilingi 200,000 ya mtu kutoka Marekani anaitwa Hamed Rashid. Ameniambia bado hamjaanza kuuza, lakini niambie tu ni shilingi ngapi. Nikamwambia ni shilingi 200,000. Akanitumia 200,000 na ya kutolea siri yangu nimeshamlipia na kumwekea oda. Sasa huyo ni mtu yuko Marekani, ameshalipia tiketi yake ya Platinum. Wewe subiri subiri ukute mwana si wako, alafu baadaye wanasema hebu niangalizie hata moja. Tuwaambie tu ya kwamba Platinum zinakimbia kweli kweli. Wanaohitaji tiketi ya Platinum muda wao ndo huu. Namba simu iko hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Piga simu, weka oda yako, tuma fedha yako, subiri kwenda kuandika historia ya kumuona mnyama tarehe 20. Hatutakuwa na VIPA uwanjani kwa sababu lile jukwaa limechukuliwa maalum na watu wa CAF na FIFA. Kwa hiyo kutakuwa kuna delegation maalum katika eneo lile, na kwa mantiki hiyo tutakuwa na VIPB kama kawaida pale chini, na VIPB itakuwa ni shilingi 40,000. Kwa hiyo watu wapambane mapema kuchukua tiketi zao za VIPB. Tutakuwa na VIPC shilingi 30,000, na vile vile tutakuwa na orange ama machungwa kwa shilingi 10,000, na mwisho kabisa ni shilingi 7,000 mzunguko. Kwa hiyo huo ndio mtiririko wa tiketi zetu. Ukiangalia hatujaweka bei za kausha damu wala bei za tamaa. Tumeangalia ukubwa wa jambo lenyewe, lakini vile vile tumewajali zaidi mashabiki wetu. Sisi ni timu ya watu na lengo letu kuu ni kuona watu wanakuja uwanjani kwa wingi, na unapokuwa mwenye nchi lazima uwajali watu wako.